Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Si kila kinachofanywa mbele ya watu ni ria, bali kila kinachofanywa kwa ajili ya watu wala si kwa ajili ya Allah, hiyo ndiyo ria. Ndipo maana huwezi ukasema kuwa mtu amefanya ria kwa sababu amekwenda kuswali salatul jamaa, kwa sababu swala ile ameiswali hali ya kuwa yuko baina ya watu. La, bali ili awe ameswali kwa njia ya ria ni mpaka pale utakapokumuuliza ya kuwa je, wewe umeswali kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya watu? Hapo ndipo utapata jawabu. Hali kadhalika huwezi ukamwambia mtu ameingia labda siku ya Ijumaa na khatibu yuko juu ya mimbar akaswali rakaa mbili tahiyatul masjid, ukasema kuwa amefanya ria kwa vile kuwa ameswali baina ya watu. La, bali kulijua hilo kuwa ni ria au si ria ni mpaka mwenyewe atakapokupa msimamo juu ya hilo, au labda upasue moyo wake, na hilo haliwezekani, alafu uangalie kuwa ameswali rakaa mbili kama zile kwa ajili ya Allah ama ameswali kwa ajili ya watu. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tusiwe na haraka ya kuwahukumu watu kuwa wamefanya ria kwa sababu kuwa wamefanya jambo mbele ya watu. Jambo la pili ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yeye ndiye aliyeturuhusu sisi kufanya mambo mbele ya watu. Mwenyezi Mungu asema, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Mwenyezi Mungu asema, in tubdu sadaqati, ikiwa mutadhihirisha sadaka, fa ni'ma hiya, basi hiyo itakuwa ni neema. Wa in tukhfuha, na ikiwa mutaificha hiyo sadaka, wa tu'tuha alfuqaraa, kisha mukaa mutawapa mafukara, fahuwa khairun lakum, basi hiyo itakuwa ni kheri kwenu nyinyi. Wa yukaffiru ankum min sayiatikum, na Mwenyezi Mungu atawafutia maovu yenu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima ta'malun, kwa yale mnayoyafanya, khabir, ni mtambuzi. Kwa hivyo kulingamana na aya hii tutaona wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu sisi kutoa sadaka mbele ya watu, na ndipo utaona baadhi ya masahaba au masahaba wengi tu walikuwa wakitoa sadaka mbele ya watu. Leo ukimtaja Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, jambo linalokuja katika picha ya Sayyidina Abu Bakar, utakumbuka pale alipotoa mali yake yote kwa ajili ya Allah. Tumelijua hilo kwa sababu ya nini? Tumelijua kwa sababu alitoa sadaka mbele ya watu. Katika vita vya Tabuk, Sayyidina Umar bin Khattab alikuja na nusu ya mali mbele ya watu, na Sayyidina Umar bin Khattab akasema kuwa yeye amekuja na nusu ya mali, kwa hivyo ana imani kuwa amemshinda Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq. Lakini Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq alipokuja na sadaka yake, alipoulizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umebakisha nini nyumbani? Kwa sababu huyu Sayyidina Umar bin Khattab yeye amebakisha nusu ya mali. Sayyidina Abu Bakr Siddiq akasema, mimi nimembakisha Mwenyezi Mungu na Mtume, bimaana amekuja na mali yake yote. Sayyidina Uthman bin Affan naye akaja na mali yake. Sayyidina Abdurrahman bin Auf pia naye akaja na mali yake, na kila sahaba akaja na mali yake mengi. Ndugu zangu watazamaji, mali haya walikuja nayo katika vita hivi vya Tabuk mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwa na Mtume peke yake? La, bali walikuja na mali hayo wakiwa na maswahaba wote wako hapo, bimaana kuonesha kwamba si makosa mtu kutoa sadaka mbele ya watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Eid, siku hiyo akawa yuko juu ya mimbar, akawa anazungumzia kuhusu masala ya wanawake, akawa anawaambia wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka kwa sababu nyinyi mtakuwa wengi motoni. Akasimama mama mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nini tuwe wengi motoni sisi? Akamwambia, tukthirna shakata, nyinyi munakithirisha sana mashtaka, nyinyi munakithirisha sana mashtaka na wala hamutosheki na kichache. Wa takfurna alashir, na pia nyinyi muna kufurisha, bimaana munakanusha yani ule wema uliofanyiwa na waume zenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyasema hayo, Wanawake kama hao wakasimama, wakavua dhahabu zao, wakazibwaga kwenye kishali au kwenye nguo ambayo ilikuwa ameitandika Bilal bin Rabah, wakawa wanabwaga sadaka zao mbele ya wenzao. Kwa hivyo jambo la kutoa sadaka mbele ya watu halina tatizo wala si ria. Ni kama nilivyosema kuwa ni ria ni mtu ametoa kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya Allah. Na ndipo maana utaona sisi AQ with Youth tunayafanya haya tunayafanya ni kwa sababu kuwa imeruhusika tuyafanye, na sababu kubwa ya sisi kutangaza hizi sadaka tunazozifanya na hizi khairat ni kwa sababu tupate kuwashajisha na wengine watoe, na pia tuwafanya haya ili tupate kuwamakinisha wale waliotupa amana zao waone kuwa amana zao zimefika. Hizi ni sababu mbili za kimsingi ambazo zimetufanya sisi tuwe ni wenye kudhihirisha, yani au tuwe wenye kudhihirisha hizi khairati ambazo kwamba tunazifanya. Mara tumekwenda hapa kuchimba kisima, mara tumekwenda kule kupeleka amana fulani, ili tupate kuwamakinisha wale watu waliotupa amana zao waone kuwa amana zao zimefika. La pili ni tupate kuwashawisha na wengine wayafanye yale yaliyofanywa na wenzao. La tatu ni kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyeruhusu. Ikisha kwa Mwenyezi Mungu ameruhusu, basi hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kulikataza jambo ambalo limeruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuhusu hadithi iliyokuja kuzungumzia kuhusu ya kuwa mtu akitoa sadaka yatakiwa mkono wa kulia ukitoa hiyo sadaka, mkono wa kushoto usijue.